Ministry of Interior National Administration, Professor Kithure Kindiki. Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development, Alice Wahome.
Baada ya Rais William Ruto kuwarejesha mawaziri sita waliotimuliwa katika baraza jipya la mawaziri, baadhi ya Wakenya wamejitokeza na kuonyesha kutoridhishwa na hatua hiyo.
Nyani ni wale wale, kwa sababu the president actually, kama angekuwa anatumia mawazo ambayo iko very free, hangerudisha more than three people kwa ile cabinet ya zamani.
Baadhi ya vijana sasa wakimtaka Rais Ruto kujumuisha baadhi yao katika baraza lake la mawaziri, wakisema kwa muda vijana wametengwa katika nafasi muhimu serikalini na wakati umefika wao pia kuwa katika meza ya kufanya maamuzi ya kitaifa.
Kama Gen Z tumekataa kabisa, hatutaki wasee kwa cabinet. Au wasee wamewekwa waondolewe na Gen Z iwekwe. Gen Z siku hizi ndio wanaongoza. The government belongs to the Gen Z. Sisi ndio tuko na power.
Kati ya mawaziri 11 waliopendekezwa na Rais Ruto hapo jana, amewarejesha wandani wake sita wakiwemo Profesa Kithure Kindiki ambaye amerejea katika Wizara ya Usalama wa Ndani, Aden Duale akirejea kama waziri mteule wa ulinzi, naye Alice Wahome akirejea katika Wizara ya Ardhi. Na japo walioteuliwa wameanza kusherekea uteuzi huo, huenda ikawa mapema kufurahia, kwani majina yao yanatarajiwa kuwasilishwa bungeni, kupigwa msasa na kupitishwa au kuangushwa.
I'm most grateful for the re-nomination or a second nomination to the position of Cabinet Secretary, Lands, Public Works, Housing and Urban Development. I want to take this opportunity to thank God for this second opportunity to serve the country. And then secondly, thank the President, His Excellency the President of the Republic of Kenya.
Hata hivyo, makundi ya kijamii na vijana wamepinga majina hayo wakisema mapambano bado yanaendelea. Katika mtandao wa X, vijana wameendelea kuhamasisha wenzao kurejea kwenye maandamano siku ya Jumanne, kushinikiza uwajibikaji pamoja na kupinga uteuzi huo.
So we hope that they will announce that government of national unity as they think. That will help us to mobilize on the streets on Tuesday.
Na huku rais anaposubiriwa kufanya uteuzi katika wizara zilizosalia, macho yote sasa yanaelekezwa katika bunge la kitaifa kuona iwapo wabunge wataidhinisha mawaziri hao kwa kuzingatia maoni ya Wakenya ama misimamo ya vyama vya kisiasa.